Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya baada salati dhuhuri kila siku ya Jumatatu kupitia kitabu Taisirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkami, ikiwa leo tunaingia katika hadithi ya nambari 184. Hadithi ya nambari 184 kupitia kitabu chetu Taisirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkami, kitabu cha Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Al-Bassam. Anasema an Abi Darda radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abi Darda radhi za Allah ziwe juu yake, amesema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadana. Abu Darda anasimulia kwa kusema tulitoka mimi na masahaba wengine pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Akielezea walipotoka katika safari yao hiyo kulikuwa na hali gani ya hewa, anasema fi harrin shadidin, tulipotoka katika mwezi wa Ramadhani huo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitoka na kulikuwa kuna joto kali, kama Ramadhani ya mwaka huu, kama Ramadhani ya mwaka huu, jua ni kali, joto ni kali. Tukio hili au haya tunayapitia hivi sasa, huko nyuma yashawahi kupitia, na Abu Darda analisimulia hilo ya kuwa alitoka Abu Darda na masahaba wengine pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Walipotoka walikuwa ni mwezi wa Ramadhani, lakini walitoka katika wakati wa joto kali kama hivi sasa, kulikuwa kuna joto kali sana. Hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-harri, anasimulia Abu Darda, mpaka akawa mmoja wetu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake kutokamana na joto kali. Kuna joto kali, jua ni kali, mpaka akawa mmoja wetu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake kutokamana na joto kali. Wama fina saimun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Rawahata, na hakuna yeyote katika sisi masahaba aliyefunga isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi ibn Rawaha. Masahaba wengine wote walikuwa wamefungua siku hiyo. Kwa hiyo walitoka katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kulikuwa na joto kali, jua ni kali. Masahaba waliosalia wote walikuwa wamefungua wakiwa wako safarini, except isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi ibn Rawaha. Watu wangapi? Watu wawili. Mtu wa kwanza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefungua, lakini mtu wa pili ambaye ni sahaba ni Abdullahi ibn Rawaha, alikuwa amefungua yeye vile vile alikuwa amefunga, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili peke yake. Lakini baki sahaba, masahaba waliosalia wengine wote walikuwa wamefungua, Hadithi hii ina mafunzo makubwa ya kuonyesha ya kwamba mtu akiwa safarini katika mwezi wa Ramadhani anakhiarishwa na anapewa option mbili: akitaka atafunga, akitaka atafanya nini? Atafungua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia mmoja kati ya masahaba, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir, ukitaka funga na ukitaka fungua. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi mkubwa ya kuwa mtu anapokuwa safarini katika mwezi wa Ramadhani, sheria ya Kiislamu imempa option mbili, anaweza kufungua na anaweza kufunga, na yote yanafaa.
Na yote yanafaa. Lakini ahlul ilmi wanasema, wanachuoni, lililokuwa bora zaidi ni mtu kuifanyia kazi ruhusa ya Allah tabarak wa taala, kwani Allah amemruhusu mtu ambaye yuko safarini, amemruhusu kufungua, amemruhusu kufanya nini? Kufungua. Lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan atakuja kuzilipa siku alizoziwacha alipokuwa safarini. Kwa hiyo lililokuwa bora kama atakavyoelezea mwanachuoni al-alim wal-allama al-Sheikh al-Bassam, lililokuwa bora ni mtu kufungua, kwa sababu Allah ametoa ruhusa hiyo. Allah ametoa ruhusa hiyo. Mtu ambaye ni msafiri afungue, amepewa ruhusa. Na Allah anapenda kuona waja wake wanatekeleza zile ruhusa ambazo amezitoa. Jambo hili ameliruhusu, litekelezeni, lifanyeni kazi. Kwa hiyo wanachuoni wanatofautiana katika hili kwamba je, lililokuwa bora ni mtu kufunga au kufungua anapokuwa safarini? Lakini kauli ambayo ni adhhar ni kuwa lililokuwa bora ni mtu kufungua, kwa sababu akifungua atakuwa ameifanyia kazi ruhusa aliyopewa na Allah tabarak wa taala, na kuifanyia kazi ruhusa uliopewa na Allah ni bora, sawa, ni bora zaidi, ni bora zaidi. Anasema mwanachuoni al-alim al-allama akitolea maelezo hadithi hii, anasema kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi fi ramadana, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake katika mwezi wa Ramadhani, lakini fi ayamin shadidati al-harri, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika mwezi wa Ramadhani katika masiku ambayo joto lilikuwa ni kali, joto lilikuwa ni kali kama hivi sasa joto ni kali sana. Famin shiddati alharri lam yasum minhum illa an-nabiy wa Abdullah ibn Rawahat al-Ansari, kutokamana na ukali wa joto hawakufunga katika hao maswahaba isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani? Sheikh Hassan na Abdullah ibn Rawahata al-Ansari, watu wawili peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawahata al-Ansari. Sawa. Anaendelea mwanachuoni kutoa maelezo, asema fahuma, wao wawili, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawahata al-Ansari, huma, wao wawili, tahammala shiddata wasama, walistahamili ule ukali wa joto na ukali wa jua, walistahamili wakafunga wao wawili. Nani na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawahata. Wao walistahamili na wakafunga, kuonyesha ya kuwa atakayefunga halaumiwi na atakayefungua halaumiwi, bali atakayefungua atakuwa ametekeleza ruhusa ya Allah tabarak wa taala aliyoitoa, ya kuwa mtu anapokuwa safarini afungue. Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani atakuja ilipa funga, atakuja lipa masiku hayo aliyoyawacha. Mimma yadullu ala jawazi siyami fi safar, jambo linalofahamisha ya kwamba kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeye peke yake ndiye aliyefunga na Abdullah ibn Rawahata ndiye aliyefunga, kitendo hichi kinafahamisha ya kwamba kufunga mtu anapokuwa safarini ni jambo linafaa. Sheikh Hassan, sawa, ni jambo linafaa. Mtu ataangalia afya yake. Je, afya yangu inaruhusu mimi kufunga au afya yangu hainiruhusu kufunga? Ataangalia uwezo wake, lakini sheria imempa ruhusa kufungua. Sheria imempa ruhusa kufanya nini? Kufungua. Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani atakuja lipa masiku aliyoyawacha. Wa in kana dhalika ma'a almashaqqati allati la tasilu ila haddi tahluka, pamoja na hilo ni kuwa pamoja na kupatikana uzito ambao hautompelekea mtu kuiangamiza nafsi yake. Sawa, umeruhusiwa kufunga, lakini je, ikiwa jua ni kali zaidi kiasi ya kuwa unasikia kama unataka kushikwa na ighma, kutaka kuzimia, unapata madhara, bora ni kufungua, bora ni Bora ni kufungua, kwa sababu wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziingize nafsi zenu katika maangamivu. Sawa, msiziingize nafsi zenu katika nini? Katika maangamivu. Kwa hiyo hadithi hii inafahamisha ya kwamba pamoja na kuwa kuna masahaba wengi hawakufunga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawaha wao walistahamili, wakavumilia kiu, wakavumilia njaa, wakafunga na hali ya kuwa wako safarini wote wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdullah ibn Rawahata al-Ansari, na masahaba wengine wamefungua. Na hadithi ilitangulia ya wiki iliyopita, Jumatatu iliyopita, ya kwamba liko tukio jingine na hadithi ambayo ni sahihi. Baadhi ya masahaba walikuwa safarini, baadhi yao wakafunga na wengine hawakufunga. Waliofunga hawakuwatia aibu waliofungua, na waliofungua hawakuwatia aibu waliofunga, kuonyesha ya kwamba mambo yote mawili yanafaa, mambo yote mawili yanafaa, bali kufungua ni bora zaidi, bali kufungua ni bora zaidi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametoa ruhusa hiyo, na watu kuzitekeleza ruhusa ambazo Allah amezitoa ni bora zaidi, ni bora zaidi. Hadithi nyingine ni hadithi ya Jabir bin Abdullah. Hadithi iliyotangulia ni hadithi ya Abu Darda, hadithi inayofuatia ni hadithi ya Jabir bin Abdullah. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili. Qala, amesema Jabir ibn Abdullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini, alikuwa safarini. Kuna tukio lilitokea, sawa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko safarini, faraa zihaman, ghafla akaona mkusanyiko wa watu. Yuko safarini, akakuta kuna kundi la watu limekusanyika na yuko safarini. Faraa zihaman, akaona mkusanyiko wa watu. Wa rajulan qad dhullila alayhi, katika huo mkusanyiko kuna bwana mmoja pale amewekewa kama shedi, kama madhalla, amefinikwa hivi, ameanguka chini, amefinikwa, kuna kama shedi fulani amewekewa. Wa rajulan, na akamuona mtu mmoja qad dhullila alayhi, amefinikwa. Habari yake ni ipi huyu? Ataelezea. Hili ni tukio liliwahi kutokea, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko safarini, ghafla akakuta kundi la watu. Katika hilo kundi la watu kuna mtu mmoja amelala flati hapo, hajiwezi, lakini amefinikwa, wameweka kama shedi hivyo, wamemfinika ili jua lisiendelee kumpiga, sawa. Tayib, faqala, Mtume akasema, ma hadha, yani ma sha'nu hadha ar-rajul, ni lipi jambo la mtu huyu, ana nini huyu? Mbona mmejikusanya, mmekusanyika sehemu moja na bwana amelala chini na amefinikwa. Ma hadha, ni lipi jambo la bwana huyu, ana nini huyu? Huyu aliyefinikwa, aliyekiwa shedi hapa, ana nini? Qalu, wakasema hawa watu, saimun, huyu bwana amefunga, lakini kwa bahati mbaya amefunga, saumu imemwelemea, jua ni kali, joto ni kali, matokeo yake ameanguka, matokeo yake ameanguka. Ili tumuokoe huyu, kwanza tumwekee shedi, kwa sababu ile miale ya jua isiendelee kumpiga, kumdhoofisha. Wakasema saimun, huyu bwana amefunga, kwa hiyo saumu imemwelemea, jua ni kali, matokeo yake ameanguka. Bwana mmoja anaelezea, anaambia Sudani, katika sehemu ambazo kuna joto kali, jua kali, ni Sudani, moja kati ya hizo. Mmoja katika madakatira ambao wametufundisha katika Jamia ya Turafu anasema siku moja tutembea barabarani, jua ni kali sana Sudani. Ghafla bwana mmoja akaanguka na akatokwa na damu nyingi sana kwenye pua na akafariki. Na akafariki. Kwa maana ya kwamba ili jua linapozidi, zile nyuzi zinapozidi zaidi, inakuwa ni hatari. Ndio utaona sehemu za kama Qatar jua ni kali sana, kuwakuta watu mchana ni ngumu, au labda sasa wakae kwenye vifaa labda vya kumwaga maji au katika maisi ndio anaweza kuendelea Kufanya kazi zao, lakini hivi hivi huwezi kusurvive. Sisi hatujawahi kufika katika miji hiyo, lakini waliofika wanasimulia hali. Jua ni kali sana kiasi ya kuwa mchana kuwakuta watu ni kazi ngumu. Kwa watu ambao wameishi miji hiyo, wametembea miji hiyo, wanalifahamu hilo. Kwa hiyo mwalimu wetu mmoja katika madakatira tuelezea, bwana mmoja alimkuta ghafla alianguka Sudan, jua ni kali sana, akatokwa na damu mpaka akafariki. Kuonyesha ya kwamba jua linapozidi ule ukali wake ni hatari, ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Mtu anaweza kuanguka na akapoteza uhai wake, na akapoteza uhai wake. Na haya yashawahi kutokea, na haya yashawahi kutokea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadha, ni lipi jambo lake huyu ambaye nyinyi mmemzunguka na mmemwekea shedi? Qalu, wakasema saimun, huyu bwana amefunga. Qala, Mtume akasema, laysa min albirri siyamu fi safar, sio katika wema, sio katika wema kufunga safarini kwa ambaye hawezi, kwa ambaye hawezi. Ama lililokuwa bora mtu anapokuwa safarini ni kufungua, lakini mtu ambaye hawezi ajilazimisha kufunga, sio katika wema huo, sio katika wema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa huyu bwana anayemuona hapa ambaye amezungukwa na watu na amewekewa shedi kwa sababu amefunga na somo imemshinda kutokana na joto kali na jua kali, huyu bwana amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, laisa min albirri siyamu fi safar, sio katika wema kufunga mtu anapokuwa nini, Sheikh Hassan, anapokuwa nini, anapokuwa safarini, sio katika wema, sio katika wema. Wa fi lafdhi limuslimin, na katika tamko jingine la Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, jilazimisheni na kushikamana na ruhusa ya Allah. Allah amekupeni ruhusa mnapokuwa safarini fungueni, jilazimisheni na ruhusa hiyo mnapokuwa safarini fungueni, kwani mkifungua mtakuwa umeifanyia kazi ruhusa ya Allah tabarak wa taala, ruhusa ya Allah tabarak wa taala. Alaikum bi rukhsati allati alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, jilazimisheni na kushikamana na ruhusa ya Allah tabarak wa taala. Allah amekupa ruhusa mnapokuwa safarini fungueni. Ramadhani ikimalizika mtayalipa masiku mliyoyawacha. Allati, ruhusa ambayo kwamba rakhasa lakum, Allah amekupeni ruhusa, Allah amekupeni ruhusa mnapokuwa safarini mchana wa mwezi wa Ramadhani mfungue. Ifanyieni kazi ruhusa hiyo, ifanyieni kazi ruhusa hiyo ya kufungua mnapokuwa safarini. Lakini vile vile ifahamike ya kwamba kwa ambaye atafunga katika mwezi mchana wa mwezi wa Ramadhani na yuko safarini, la yuabu, hatiwi aibu akaambiwa kuwa amefanya makosa, kwa maana ya kwamba mambo yote mawili haya yanafaa, mambo yote mawili haya yanafaa. Anasema mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam akiitolea maelezo hadithi hii, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ahadi asfarihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kati ya safari zake, ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kati ya safari zake, faraa nnasa mutazahimina, alipokuwa yuko safarini akawaona watu wamekusanyika kikundi hivi, akawaona watu wamekusanyika kikundi hivi, wa rajulan qad dhullila alayhi, na akamuona mtu mwingine ambaye amefinikwa, amewekewa shedi, amewekewa shedi, amefinikwa. Fasalahum an amrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza hao watu, hicho kikundi cha watu, jamaa, kwa nini mmekusanyika nyinyi? Mmekusanyika hapa, kuna jambo gani hapa? Fasalahum an amrihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza hao watu kuhusu huyo bwana alianguka na akafinikwa akaekewa shedi. Faqalu, wakasema innahu saimun, huyo unayemuona aliyelala chini hapa amefunga. Waqad balagha bihi dhamau hadha alhadda, na kiu na ukali wa joto na ukali wa jua, hali hizi zote zimemfikisha hapa, ameanguka chini, hajiwezi.
Sawa Sheikh Hassan, eh? Ameanguka chini, hajiwezi, kiu kimembana, somu imembana kweli kweli, ameanguka chini. Faqala arrahimu alkarimu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliye na huruma, mkarimu, Allah ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mkarimu, inna siyama fi safari laysa min albirri, mtu kufunga anapokuwa safarini na hali ya kuwa hawezi, sio wema huo, sio wema huo. Walakin alaykum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum, lakini ni juu yenu kujilazimisha na ruhusa ya Allah. Allah amekupeni ruhusa, mnapokuwa safarini fungueni ruhusa ambayo Allah amekuruhusuni. As long as Allah amekuruhusuni kwamba mkiwa safarini fungueni, ifanyieni kazi ruhusa hiyo, ifanyieni kazi ruhusa hiyo, mnapokuwa safarini fungueni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya kuhusu yule bwana ambaye alifunga akiwa yuko safarini na hali ya kuwa funga haiwezi, kiu kikambana kisawasawa na saumu ikambana kisawasawa, akaanguka chini. Matokeo yake sasa akawa sasa anawasumbua watu, akaikiwa sheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, laisa minal birri siyamu fi safar, sio katika wema kufunga safarini, kufunga safarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya. Kisha akaendelea kusema mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam, fahuwa, yeye Allah, lam yurid minkum, Allah hataki kwenu nyinyi, biibadatihi, kwa kumwabudu yeye, taadhiba anfusikum, Allah hataki kutoka kwenu nyinyi katika kumwabudu yeye kukuadhibuni nyinyi, kukuadhibuni nyinyi. Na ndiyo maana dini ya Kiislamu yote ni nyepesi. Inna dina yusrun, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika dini ya Kiislamu ni nyepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito katika dini. Sawa, wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah hakuweka uzito katika dini ya Kiislamu. Kila kitu ni chepesi, kila kitu amekiweka katika nini? Katika viwango vyake. Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, uko safarini, umeruhusiwa wewe na mke wako kufungua. Uko safarini, umepunguziwa swala, swala dhuhuri utaswali raka mbili, swala ya asiri utaswali raka mbili, zile as-salawatu rubaiya, swala zenye raka nne nne utaswali mbili mbili, bali utakusanya. Ukiswali ya dhuhuri uswali na alasiri, unapumzika hotelini, uko zako Nairobi, umeenda na safari zako. Ukiswali ya dhuhuri waswali na alasiri, unapumzika mpaka magharibi. Magharibi utaswali rakaa tatu kwa sababu hazipunguziki, ni witri. Ukimaliza utaswali salatul isha mpaka alfajiri, wakati wa daku. Ni wepesi au sio wepesi? Hasa ni wepesi mkubwa, wepesi mkubwa. Inna dina yusrun, hakika dini ya Kiislamu ni nyepesi, na hakuna yeyote ambaye ataishadidia dini ya Kiislamu aike uzito, illa ghalabahu, isipokuwa dini itamshinda. Lidhalika alkhawarij, dini imewashinda kwa sababu ya kutia uzito katika dini. Makhawarij, taifatun dallatun, pote liliyopotea, wao wameshadidia katika dini, wakatia uzito katika dini, dini ikawashinda. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote ambaye atatia uzito katika dini isipokuwa yeye dini itamshinda. Dini itamshinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna dina yusrun, hakika dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, ni dini nyepesi kabisa, hakuna uzito ndani yake, hakuna uzito ndani yake. Tuko pamoja Sheikh Hassan, eh? Katika faida za hadithi hii anasema mwanachuoni al-alim wal-allama al-Sheikh al-Bassam, al-faidatu al-ula, faida ya kwanza, jawazu siyami fi safar, kufaa kufunga mtu anapokuwa safarini ni jambo linafaa kwa anayeweza, lakini lililokuwa bora zaidi ni mtu kufungua. Lililokuwa bora zaidi ni fanya nini? Ni kufungua. Umeenda Nairobi siku tatu nne, fungua. Mwezi wa Ramadhani ikimalizika utalipa masiku hayo. Hilo ndio lililokuwa bora, kwa sababu Allah amekupeni ruhusa hiyo, na Allah anafurahi mnapotekeleza ruhusa ambayo amekupeni nyinyi.
Amekuruhusuni mnapokuwa safarini mfungue, fungueni, lakini atakayefunga hatiwi aibu, atakayefunga hatiwi aibu, kwa sababu hilo ni jambo la sawasawa na ni jambo linafaa katika sheria. Wa jawazu al-akhdhi birrukhsati fi al-fitri, na kujuzu mtu kuchukua nafasi ya kufungua anapokuwa safarini ni bora zaidi hilo. Unapokuwa safarini fungua, sheria imekuruhusu, sheria imekuruhusu. Hii ni faida ya kwanza aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam. Faida ya pili, al-faidatu thaniyatu, faida ya pili, anna siyama fi safari laysa birran, kufunga safarini si wema. Na tumetangulia kusema ya kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana aliyefunga alipokuwa yuko safarini, akawa saumu haiwezi na hali ya kuwa yuko safarini, akasema laysa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga mtu anapokuwa safarini. Sawa, anapokuwa safarini. Faida ya tatu aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam anasema anna al-afdala itiyanu rukhasillahi ta'ala, lililokuwa bora ni mtu kuzitekeleza ruhusa alizozitoa Allah. Ni kama ofa, ni kama ofa, ni mtu kuzitekeleza ruhusa ambazo amezitoa Allah tabarak wa taala, kwani ruhusa hizo ni kama ofa, allati khaffafa biha ala ibadihi, ruhusa ambazo Allah amewafanyia wepesi waja wake, Allah amewafanyia wepesi waja wake. Masala ya mwisho ambayo itakuwa ndiyo tamati ya darasa yetu ya leo ni kwamba wanachuoni wametofautiana, wanachuoni wametofautiana kwamba ni mtu gani ambaye anaruhusiwa kufungua na itahesabiwa ya kuwa safari aliyokwenda yeye ni safari. Hapa wanachuoni wametofautiana, na kauli ya wanachuoni au kundi la wanachuoni wako wanaosema ya kuwa ni kilomita 80, kilomita 80 safari ya mtu ambaye ataruhusiwa kufungua na kupunguza swala ni kilomita 80, kilomita 80. Hii ni kauli ya wanachuoni ipo, lakini kauli hii haina dalili, sio kwenye kitabu wala sio kwenye sunna, ni katika ijtihadi za wanachuoni, ni katika ijtihadi za wanachuoni. Kauli hii ya kuwa ili ihesabiwe ni safari ni lazima ifike kilomita 80, kauli hii haina dalili kwenye kitabu wala kwenye sunna. Sawa? Kwa hiyo ni ijtihadi za wanachuoni na ni kauli ya wanachuoni ipo. Kauli ambayo ni sahihi, safari ambayo mtu ataruhusiwa kupunguza swala na kufungua ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani, ni kila safari ambayo watu wanaizingatia ni safari, ni kila safari ambayo watu wanaizingatia ni safari. Ala sabili mithali, atakayetoka hapa kwenda Malindi au kwenda Kilifi, ikiwa watu wa Mombasa wanazingatia ya kuwa atakayetoka hapa kwenda Malindi akakaa huko siku moja mbili, hiyo ni safari kwa mujibu wa maelezo ya watu wa Mombasa. Wanamzingatia mtu anayetoka hapa kwenda Kilifi Mnarani pale, hiyo ni safari, itakuwa ni safari. Na hii ndiyo kauli sahihi, na hii ndiyo kauli sahihi baina ya hizi akwali za wanachuoni, baina ya akwali za hizi wanachuoni. Iko kauli nyingine inayosema ya kwamba safari itazingatiwa mtu atakapokosa kuyaona majumba ya mji wake. Kwa mfano Mombasa hapo ukitoka ukifika wapi itakuwa magorofa uyaone tena Mombasa, labda mbele ya Pirates huko mbele labda. Sasa magorofa mengine ni marefu eh? Lakini kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba mtu ataruhusiwa kupunguza swala, ataswali raka mbili mbili, na ataruhusiwa kufungua ikiwa ni mwezi wa Ramadhani. Kila safari ambayo inazingatiwa ni safari, kila safari ambayo inazingatiwa ni safari. Na kauli hii ndiyo kauli aliitia nguvu mwanachuoni al-Alim al-Allama al-Sheikh al-Bassam, kwa sababu iko kauli inayosema ya kuwa ni kilomita 80. Kwa hiyo safari yoyote ambayo watu wa mji wowote wataizingatia ni safari, mtu ataruhusiwa kufungua mwezi wa Ramadhani, mtu ataruhusiwa kuswali swala za raka nne nne, kuswali raka mbili mbili, kuswali raka ngapi?
Raka mbili mbili. Na masala haya mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam ameyataja, lakini nimependa tunilete summary hii ili muda usirefuke zaidi. Kwa leo tutakomea hapa. As'alullaha biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khairal jazaa.